Mdudu huyu kifa uwongo ni miongoni mwa wadudu wasumbufu na waharibifu katika zao la korosho, ambaye sifa yake kubwa ni kushambulia mkorosho wenyewe, ambapo mwisho wake ni kuukausha. Mtafiti kutoka Taasisi ya Kilimo Tanzania TARI Naliendele Bobnoel Asenga anaeleza athari za mdudu huyu ambaye baadhi ya tabia zake ni kuigiza kifo pale anapohisi hatari.
Huyu anaitwa kifa uwongo kwa sababu ana tabia akisikia kama kitu cha hatari au akisikia kishindo, yeye yuko kwenye shina la mkorosho anaathiri pale, akisikia kishindo anajifanya kama amekufa. Kwa hiyo akiona hali iko shwari, vile vile anafufuka, anaendelea na maisha yake kama kawaida. Kwa hiyo ndio maana anaitwa kifa uwongo. Kiingereza anaitwa Microcorinus rolipes au stem borer.
Aidha, Asenga ambaye ni miongoni mwa watafiti wa TARI waliowapokea vijana waliopo katika programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora, yani BBT, wanaopata mafunzo ya kilimo biashara katika Chuo cha Kilimo MATI Mtwara, anashauri namna bora ya kukabiliana na mdudu huyo.
Sasa njia ambayo tunatumia kupambana na kifa uwongo ni njia tunasema ya mechanical au njia ya asili. Unachukua panga, unabandua, unaenda kwenye mikorosho yako unakagua, ukiona dalili zile za utovutovu au maranda maranda, unaweza kubandua ile sehemu husika, utamkuta yule funza. Yule funza akidondoka chini anakuwa hawezi kupona tena, analiwa na sisimizi. Lakini vile vile ukifanikiwa kumuona ile kifa uwongo kamili, unamtenganisha tu, amegawanyika katika kiwiliwili na kichwa. Kwa hiyo ukimtenganisha unakuwa unaweza kupoteza maisha yake. Kwa hiyo ni wadudu waharibifu ni zao la korosho, lakini wanahitaji huduma kama hizo.
Baadhi ya vijana hao wa BBT wameeleza namna ziara yao ya kujifunza katika taasisi ya TARI itakavyowasaidia katika safari yao ya kuanza kilimo chenye tija baada ya kuhitimu mafunzo yao.
Tarajieni makubwa na mapinduzi makubwa kwenye korosho, na niko tayari kutoa elimu kwa wakulima wenzangu wa korosho, na nitawaelekeza jinsi ya kufanya, kwa sababu bado kuna hatua nyingi tu za kufanya ambazo bila, yani unaweza ukafanya hatua mapema kama utamuona bila kuathiri mmea, yani bila kupata shida yoyote. Lakini kama utachelewa ina maana utapata hasara, ila ukiwahi kuona ule mdudu ni rahisi kusolve ile shida.
Kwa nilichojifunza nimeona ni fursa nzuri ambayo naweza nikaitumia kwenda kufanya uzalishaji na nikajiongezea kipato, tukaondokana na umaskini. Tukatengeneza fedha kupitia zao la korosho. Ni zao ambalo tuseme matunda yake kuanzia bibo mpaka korosho yenyewe unaweza ukaitumia.
Jumla ya vijana 82 waliopo katika mpango wa Building a Better Tomorrow, yani BBT, wapo katika chuo cha MATI Mtwara katika mafunzo ya kilimo biashara yanayotekelezwa kwa muda wa miezi 4.